Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mwaka wa 179 akachaguliwa al-Imam Al-Warith ibn Ka'b Al-Kharusi Al-Yahmidi kuwa ni imamu wa Ahlul Haqi wal Istiqama baada ya kuwa ameuawa al-Imam Julanda ibn Mas'udi ibn Jaifar Al-Ma'wali katika mwaka wa 134. Kwa maana alivyochaguliwa al-Imam Al-Warith ibn Ka'b ukaenea uadilifu, na ilikuwa katika yale waliomshurutisha al-Imamu katika nasu ya bai'a yake an la yusharika ahadan min ahli al-qibla, ya kwamba isiwe ni katika manhaji yake kuwafanya washirikina yoyote katika watu wa qibla, yani katika Waislamu, wala kuchukua mali zao wala kuwaua na mfano wa haya. Kwa hivyo utaona katika nasu hii ya bai'a ya al-Imam Al-Warith ibn Ka'b Al-Kharusi Al-Yahmidi kulikuwa kuna namna ya kumbebesha majukumu na masulia juu ya mali, damu na heshima za Waislamu, ayan kana madhhabuhu, yoyote yule atakayekuwa madhhabu yake, wa ayan kana intimau, na yoyote yule atakayekuwa kumili kwake, wa ayan kanat fikratu, na yoyote yule atakayekuwa fikra yake. Almuhimu baqiya fi haizi alislam, almuhimu ni kwamba amebaki katika sehemu ya Uislamu. Na katika yale ambayo yanajulisha kubeba masulia makubwa kwa al-Imam Al-Warith ibn Ka'b Al-Kharusi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi ni pale yale yanayohadithiwa kuhusu kifo chake. Al-Imam Warith alikuwa ameanzisha jela katika sehemu ya wadi. Wadi ni sehemu ya bonde ambayo maji yanapita mvua inapokuwa imenyesha. Na wakati wakiwa katika hali hiyo, al-Imam ikaja ikaletwa taarifa kwamba maji yanakuja na ni maji mengi yatawazamisha wale wafungwa. Al-Imam akawaambia wale waliokuwa pamoja nao kwamba wakawatoe wale watu. Fatabata annasu, watu wakawa wamekuwa wazito kwenda, wakamziwia kwenda, akasema kaifa dhalika wa hadhihi mas'uliyati au mas'uliyatuhum ala atiqi, basi vipi ni waache hali ya kuwa majukumu yao yapo katika shingo yangu. Fa kharaja al-imamu ridwanullahi tabaraka wa taala munqidhan lahum, akatoka imamu kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wale watu. Fa adrakahu as-sailu al-jarif, yale maji yalikuwa yanapita ambayo yalikuwa ni makubwa sana yakamkutia hali ya kuwa bado hajaweza kuwaokoa wote au kulivuka lile bonde ambalo alikuwa ameenda kuwaokoa wale wafungwa, na hiyo ikapelekea kuwa ni kifo chake. Na hili linajulisha namna gani walivyokuwa katika mada, yani tahammul almasuliya, walivyokuwa wanabeba yale majukumu na namna gani walivyokuwa wanahisi uzito wa nafsi kuuawa katika njia isiyokuwa ya haki.